Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acha leo niongee siasa na siasa ni chapu. Acha niongee siasa ya Jacaranda. Nasikia Jacaranda imewaka moto. Kumbe Jacaranda kuna, najua Jacaranda inakontroliwa na watu wa siasa. Kama ujuangi. Na vijana wanapigana kelele hapa Jacaranda. Kila mtu iko na goons zake pale. Kula bonyenye yote iko na mtu wake pale. Jacaranda inakontroliwa na watu wa siasa. Sasa hii nasikia wanataka kutoa mjukuu kwa power kwa sababu nani amesema? Babu Owino. Babu Owino amesema, so anataka kutolewa. So kuna vita inaendelea huko Jacaranda mbaya mbaya sana. Vita inaendelea Jacaranda mbaya sana. Wanataka kuchinjana huko juu ya hiyo hapo. Basi unaona kana wanakula vizuri hapo Jacaranda. Hapo vijana wanaonekana wanakula vizuri. Kwa sababu kama kitu kuli vizuri, kwani inatoa vita? Kwani kama si kitu haina faida? Kwani watu wa siasa wako na interest? Vijana wanaonekana wanakula vizuri hapo Jacaranda. Vijana wana dish vizuri sana. Sasa hivi wameanza vita. Nasikia Babu Owino ametoa order. Hataki mjukuu akuwe president wa Jacaranda. Anasema afadhali ikuwe mtu yeyote, lakini si ni mjukuu wa bunduki, kwa sababu wako na interest. Anataka aweke mtu wake anamtetea. Anataka kuweka mtu yake ambao atauza sera yake. Anataka kuweka umbwa yake ambayo akisema inakuja. Anataka kuweka umbwa yake ambayo akisema sit down, akwambia sa sa, anaenda kushika. Hiyo ndio problem iko Jacaranda. Anataka umbwa yake ambayo anasema so so so, anaenda kushika. So sikia Babu Owino ametoa order. Sababu unajua Jacaranda iko kwa nini yake, constituency yake Jacaranda. So vijana wanapigana kelele hapa, wako under huyo, so anataka kufanya hivyo. Wacha wataumana, kwa sababu hao pengine pia wataenda kwa president au wataenda kwa mkubwa mwingine. So mwenye nguvu atakuwa ni mpishi au mwenye nguvu atakuwa amepishwa. Simple like that. Lakini ukiona pale mwenye siasa wanaingia, ujue hapo kuna kitu wanakula. Hiyo kelele wa Jacaranda kumbe wanawasaidia sana. Na waonekani kama watu wanakulanga vizuri kwa hiyo kiwanja. Wanakaa tu kama chokora. Sijui kwani wanakaa kama machokora na kumbe hiyo kiwanja na wanasiasa wanawatumia vibaya. Hmm? Wanafaa sasa hiyo wakikuwa wadosi. Wangekuwa sasa wakipiga kelele pale, wajue wanawaambia wanasiasa, ukisikia nikikusupport 50K, hiyo hiyo time ikusave 50K. Sasa hiyo wangekuwa juu. Na kumbe wao wanapiga kelele na hakuna kitu wanakula. So hiyo ni kazi ya bure kabisa. Hmm? Sio ni kazi ya bure. Unafaa umwambie mwanasiasa, ukisikia nikipiga nduru 50K. Ukisikia nimekutaja 50K. Ukisikia nimekuimba 50K. Sasa hiyo wangekuwa juu. Lakini wafanyi hivyo. So watu kama hao utawateteaje? Hmm? Watu kama hao utawateteaje? Watu ambao hawajui haki yao utawateteaje? Hmm? Tuongeni ukweli, Jacaranda. Hmm? Watu hawajui haki yao utawateteaje? Nafaa sasa hivi wanajua haki yao. Hmm? Game over. Imelose kwa sababu ya Jacaranda people.